Jijini Dodoma mmepigwa milioni 10 Miraji. 10 Miraji.
Hatari sana, hatari sana.
Turudi kwenye kosa ambalo limewasababisha nyewe kupigwa adhabu.
Yaani kweli Chagamba mzuri kwa majeraha, wengine viwango vyao vilishuka tu, lakini Diarra kila siku
Ndio. Vilishuka tu. Anabadilishiwa ukuta lakini yeye ni yule yule.
anazidi kuwa na thamani, anabadilishiwa ukuta, lakini Diarra ni yule yule.
Kumbe alishawahi fanyaga hivyo enzi hizo.
Da! Chuma inajirudia, akitaka kutoa kadi afu atoe anarudi.
Imejirudia tena.
Maana yake anambwela usha kuamini kama Diarra, mona kwa tabia yake alionyesha juzi kati, eti ndio sababu ya kutokuitwa national team. Sio kweli.
Pigia mawe kwa sababu mnaona wamewaua.
Wametuua. Siku akitubeba tuwapige mawe.
Siku akiwapendelea.
Mimi hapo nitachangia.
Sawa Utachangia.
Hapo mimi ndio unaona issue ya kawaida kwa sababu sisi tunachangishana watu wengi.
Yaani nasema kwenu yani ni gharama kubwa.
Hiyo mimi sichangii hiyo. Hiyo mimi hapa stoi hiyo.
Wewe uchangii.
Mimi hela ushamba mimi stoi.
Ya mwamuzi kama ilivyoainishwa kwenye kanuni hiyo, Miraji kushushwa daraja.
Chagamba hiyo hiyo hujui utarudi lini.
Kushushwa daraja.
Hiyo bora ufungiwe.
Bora ufungiwe.
Nje.
Wa nje wanaokuja kuchezea hapa.
Makipa wa nje wanakuja kuchezea hapa ligi yetu ya ndani. Chagamba naweza kusema Diarra ndo namba 1 kuliko makipa wote waliopita.
Waliotoka nje. Ingetokea mchezaji mwingine tofauti na Diarra, kwa mfano angekuwa ni Ninju, angemchangia?
Wangemchangia.
Kwa nini?
Wangemchangia, mshaleta mazoea. Mimi nakwambia Chagamba, umeona hizi tabia zilofuatana?
Mshazoea.
Ingekuwa kafu hii ya pili. Chagamba tungejuta.
Unafungiwa kabisa. Labda sio akili yangu inawaza kitu tofauti. Au wewe mchezaji ukimzidi tu kibendera uko offside.
Sasa
Isije ikawa Young African kupokea pasi kutoka kwa Pacome Zouzoua. Unaikumbuka ile Miraji?
naikumbuka ile.
Ukasema ile ilikuwaje offside? Ilikuwaje offside?
Nikakwambia Chagamba. Kingine Chagamba, yani ule ni ujumbe kwa Diarra.
Ujumbe gani? Ujumbe gani?
Sisi tunakubali pale uliteleza.
Yani kwamba kitendo cha kumchangia wanakubali kwamba ameteleza kwa sababu sio tabia yake.
Sisi tunakubali pale wewe umeteleza. Ule ni ujumbe, ule mtego. Wewe unavyofikiri Yanga hawana akili.
Kwamba yangu kubwa sana ni kuto kuchoka kukufahamisha taarifa bora ambazo ninazo kwa ajili yako, na nakukumbusha kabisa ya kwamba MGen Insurance bado wanaendelea kukupa bima bora kabisa na bima thabiti kwa ajili ya ulinzi wa mali zako. Utapata bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia utapata bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara, bila kusahau ya kwamba bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana MGen Insurance, ambao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo floor namba 1 pale. Lakini usisahau ya kwamba ukihitaji bima hiyo ya kutoka MGen kiurahisi zaidi inapatikana mtaani kwako kupitia wakala wa bima ya MGen ambaye anapatikana Tanzania nzima, akisubiri kwenda kukata bima kutoka kwake. Ukifika kwake mwambie kwamba anahitaji kulinda mali zangu za thamani na bima bora kutoka MGen, bila kusahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Huyu anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa wale watoto wa bi mkubwa kutoka pale Dodoma utawapata Kauga Masjid Gaddafi pamoja na Mwaja, ambapo zamani ulitambulika kama Raha Leo. Serenti Sauna ndo watu pekee ambao wanakupa mazoezi tiba ambao kazi yake kubwa ni kukuondolea sumu mwilini, kukuondolea taka mwilini, lakini vile vile kuacha mwili wako ukiwa na kinga thabiti yenye uwezo wa kupambana na magonjwa nyemelezi ama magonjwa asilia. Na usisahau ya kwamba wanapatikana Tabata Kinyerezi, huku huduma zao zikiwa ni spa, sauna, massage pamoja na steam bath. Ukifika pale Serenti Sauna, wewe utanishukuru baada ya kupata huduma za pale. Mazingira yenyewe yatakuvutia, lakini huduma iliyopo ndani pia itakuvutia. Usisahau ya kwamba Nyororo Fashion ndio watu pekee wenye uwezo wa kukupa t-shirt na jezi kali ambazo hata ufue mara 200 hazitopoteza ubora wa rangi yake, hazitopoteza ubora wa saizi yake. Achana na t-shirt ambayo ukifua mara moja shingo yake inakuwa kama ndo kiuno chako. Hawa wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo pamoja na Uhuru. Ukifika pale uliza tu Nyororo Fashion wanapatikana wapi, nahitaji jezi kali pamoja na t-shirt kali. KingBet wanakuambia kwamba beti kifalme na ofa maalum ambayo inatoka KingBet leo hii, ukifungua akaunti yako mpya na KingBet basi unapata shilingi 2000 kama kianzio chako cha mkeka wako wa kwanza. Hao ndo KingBet wanakuambia beti kifalme. Jana Miraji, yametoka yale maamuzi ambayo kila mmoja alikuwa anatamani kuyasikia, anatamani kujua nini kitakachotokea kwenye michezo ya nyuma, kwa sababu kuna manyangunyangu, wewe unatumia kauli hiyo, yalitokea kwenye michezo iliyopita.
Yeah. Ndio.
Nimekuja ili tuyazungumze, japo uwanja wenu naona kama mchanga unazidi kuongezeka Miraji.
So unajua hapa kama tupo beach vile.
Kweli hii bichi ni mvua au inasababisha mchanga?
Ndio maana tupo fiti. Hamna, hamna, ni mazingira tu.
Leo Doku hayupo leo.
Doku leo kaenda kufunga shule.
Doku kaenda kufunga shule, watu wanatamani kumuona.
Kaenda kufunga shule wiki ijayo inshallah watamuona.
Watamuona. Miraji, turudi kwenye adhabu ambazo zimetolewa na bodi ya ligi.
Ndio.
Wamezungumza mengi kulingana na mchezo wa ninyi mliocheza na Pamba, lakini vile vile wamezungumza pia kulingana na mchezo wa Young Africa na TRA.
Pia ipo ni Young Africa na TRA, lakini vile vile Pamba Jiji pamoja na Simba. Tukianza na kwenu, imetoka adhabu baada ya nyie kufanya fujo mchezo ulipotamatika. Mmefanya fujo mashabiki wa Simba nikimaanisha.
Ndio.
Na hapa adhabu yenu ni faini milioni 10.
Milioni 10.
Ni nyingi. Na hii inasema kwamba Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa kosa la mashabiki wake kuwarushia chupa za maji waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu wakati wakitoka kiwanjani baada ya kumalizika kwa mchezo huo.
Mechi na Pamba hiyo eh?
Hii ni mara ya pili ndani ya kipindi cha miezi miwili ambapo Februari 25, 2026 mashabiki wa klabu hiyo walirusha chupa za maji walimrushia chupa za maji mchezaji wa klabu ya Dodoma Jiji William Edgar wakati mchezo huo ukiendelea kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Mmepigwa milioni 10 Miraji. 10 Miraji.
Hatari sana, hatari sana.
Turudi kwenye kosa ambalo limewasababisha nyewe kupigwa adhabu.
Yaani kweli Chagamba, unajua bwana Chagamba, mpira unauma sana.
Ni kweli.
Mpira unauma sana lakini unahitaji uvumilivu sana kwenye maamuzi. Unajua Chagamba, ule mchezo wa Pamba, refa alileta manyangunyangu mengi sana. Na mashabiki wengi sana walimaindi kwenye yale manyangunyangu ile penati ya Mpanzu.
Ile penalti ya Mpanzu.
Ile penati ya Mpanzu. Lakini kiukweli vile vitendo sio vizuri kwa sababu hata sisi tunafaidika na hawa marefa.
Ndio. Hawa hawa.
Sio, unanielewa? Kipindi ambacho sisi tunafaidika, mbona wenzetu Mbona wenzetu hawarushi chupa?
Yaani kuna mtu anaumia.
Mbona wenzetu, mbona hawawapigi, mbona
Marefa wale waamuzi hawapigi.
Hawapigi wale wa pembeni, malanzimeni, wale makamisa, mbona hawapigwi?
Timu zinazopigaga watu ni mbili.
Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo dakika 90 zinavyoisha Chagamba, kiukweli tunaumia.
Ndio, ndio.
Umeona, lakini tunatakiwa tuangalie hii ndio tabia ya marefa wetu. Umeona, sisi wenyewe tunafaidika nao na hata wenzetu nao vile vile wanafanya nini?
Ndio. Wanafaidika nao na wanaumizwa nao.
Wanafaidika nao. Kwa hiyo kwenye swala la maamuzi tusivuke mipaka. Kwa sababu hii tabia inaanza mdogo mdogo, hatua mwisho inaenda kuwa kubwa. Hii tabia ukienda kufanya kafu, unaweza kuja kuchukua rungu 5.
Za kutokuwa na mashabiki kabisa.
Kwa sababu si mwendelezo, watu wanaangalia na Dodoma Jiji walifanya hiki kitendo.
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio, tena bodi imekwambia.
Kama na Dodoma Jiji walifanya kwa mchezaji, umeona na Pamba wamefanya kwa marefa, hii hatua mbaya.
Hawa ipo siku watakuja kuingia uwanjani hao.
Kesho na kesho kutwa watakuja kuingia uwanjani. Umeona? Na viwanja vyetu navijua Chagamba. Umeona? Mimi nimeenda Arusha na shangaa nimeingia uwanjani wala sijaini mtu hajanisearch kabisa.
Umeingia kabisa.
Shemli Abedi, mimi mtu hajanisearch kabisa bila kujua mna nini.
Sasa wewe umeingia ukiwa salama, huyu mwingine mwenye kichwa chake
Sijui unanielewa? Haya, kama mimi si watu hawanisearch, si ndio? Na ukija kuangalia uwanja wenyewe mazingira sio rafiki, hata mtu wa nje anaweza akakupa kitu chochote cha hatari.
kaingia ndani.
Yaani akakupasia tu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa hujui wale ambao wataingia viwanjani wana vitu gani wameshika.
Na wana usalama kiasi gani ambao wako ndani ya pitch.
Umeona? Sasa inaweza Chagamba ikaja kufanyika tukio kubwa mno ambalo umeona kidunia sio zuri.
Afrika wa skendo.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo hizi tabia mimi siungani nazo. Umeona, kuleta fujo mashabiki hata kama tumenyang'anywa haki yetu, si ndio? Lakini tunatakiwa twende miguu mitatu turudi nyuma miguu minne. Je, na sisi wenyewe hatufaidiki nao ama marefa?
Hao ambao mnawapiga leo.
Hatufaidiki nao. Ni kweli na kera na inauma. Lakini tunatakiwa tuwazungumzie dakika 90 na tutafute tiba ambayo iliyokuwa salama, lakini ya kusema tiba ambayo ya kuingia uwanjani, sijui kuwarushia makopo, sijui kuwapiga, Chagamba, ile sio tiba salama.
Ndio. Na mimi nafikiri Miraji, tiba salama ni kwamba kama penalti peke yake ndio tukio la kukuumiza, tumia nafasi zingine.
Ukiacha kutumia nafasi nyingine, dakika 90 zimeisha, umeona, moya moya. Si ndio moya moya? Sasa kama moya moya, si ndio? Matukio mengine yametokea, tuchukulie ndo marefa wetu.
Na hii huwezi ukaibadilisha.
Si na tuchukulie ndio marefa wetu.
Ndio marefu.
Lakini ili swala la fujo Chagamba ndo linaanzaga hivi hivi.
Mwisho wa siku linakuwa
Hatua mwisho linakuja kuwa kubwa, alafu mnakupo tayari mshaleta mazoea. Mimi nakwambia Chagamba, umeona hizi tabia zilofuatana?
mshazoea.
Ingekuwa kafu hii ya pili, Chagamba tungejuta.
Unafungiwa kabisa.
Tungejuta. Mara kwanza si faini mmeruhusiwa. Ya pili, kafu anaangalia, hii ndo tabia yao.
Mara ya pili mmerudia. Ndio mwendelezo.
Tulishawafungiaga mechi ngapi?
Ndio.
2. Tulishawafungiaga mechi ngapi? Labda moja, si ndio? Sasa hivi wape mwaka mzima. Mechi yote ya kafu ya kuchezwa nyumbani kwao hakuna kuingia mashabiki.
Wasiingie.
Sisi tumeona kwamba vilabu vikubwa wameadhibiwa, kwani Experience ya Tunisia iliadhibiwa muda gani? Vipi Experience ya Tunisia ilipigwa mwaka mzima, mashindano ya kafu, michezo yote.
Ndio.
Mashabiki hakuna kuingia uwanjani.
Tuwaulize sasa wana Simba, je, wanatamani mwaka mzima wasione Simba?
Chagamba, hivi vitabia ndio vinaanza kwenye ligi humu humu ya ndani.
Maana ndo tabia inaanza hapa hii.
Kwa sababu mashabiki wenyewe si ndio sisi.
Ndo hawa hawa.
Sasa kama tumeweza afu tumelipa fine tunachukulia poa. Kafu kule sawa.
Lakini Miraji pia milioni
Kafu kule si wanachukua hela yao ambayo wewe ile hatua ambayo utofika wanachukua chao wanakata juu kwa juu.
wanailima pale.
Umeona sasa, subiri huo mzigo unaofuata mwingine. Benjamin Mkapa utaipita nje tu hivi kama kituo cha polisi kile.
Tena unaambia mita 1000.
Mita 1000 hawataki kuona kunguni yoyote.
Lakini Miraji tuzungumze pia, milioni 10 pia sio pesa ndogo.
Ali pesa kubwa, lakini Chagamba ukishakuwa na tabia mbovu, umeona unaona issue ya kawaida kwa sababu sisi tunachangishana watu wengi.
Kubwa sana hiyo. Yaani nasema kwenu yani ni gharama kubwa.
Hiyo mimi sichangii hiyo. Hiyo mimi hapa, stoi hiyo.
Wewe uchangii.
Mimi hela ushamba mimi stoi hiyo.
Kitu kilichosababishwa na ushamba.
Na ushamba? Mimi stoi Chagamba hiyo.
Lakini ipo adhabu nyingine pia Miraji ya TRA Tabora pamoja na Young African. Klabu ya TRA ya mkoani Tabora imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la wachezaji wake kuonyesha kadi zaidi ya njano 5.
Sasa hizo kadi zaidi ya 5, manake kuanzia 6 wameonyeshwa nani?
Yaani kadi 5, zaidi ya 5 ndani ya mchezo mmoja. Manake wameonyeshwa TRA katika mchezo mmoja ambapo wachezaji hao walionyeshwa jumla ya kadi 6.
TRA ndio wameonyeshwa. Hiyo si kikanuni. Hiyo kikanuni ipo.
Hiyo kikanuni, hao wameadhibiwa kikanuni.
Hiyo hao wameadhibiwa kikanuni.
Kwamba bwana nyie bwana mkustahili.
Kanuni hiyo, kanuni na sheria.
Ndio.
Kuanzia kadi 5 kuja 6 mnapigwa faini ya 500,000. Hiyo ni kanuni Chagamba.
Ndio. Hiyo ni kanuni.
Hiyo kawaida.
Lakini pia turudi kwenye mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Young African. Tunaanza kwanza na refari. Mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu, Gilbert Mlina kutoka Kilimanjaro ameshushwa daraja la uamuzi kwa kosa la kushindwa kuchukua hatua stahili kwa mchezaji Djigui Diarra kwa kitendo chake cha utovu wa nidhamu kumshambulia mwamuzi kama ilivyoainishwa kwenye kanuni hiyo.
Ndio.
Miraji kushushwa daraja.
Chagamba hiyo hiyo hujui utarudi lini.
Kushushwa daraja.
Hiyo bora ufungiwe.
Bora ufungiwe. Kushushwa daraja.
Bora ufungiwe labda kama miezi 6, 3, lakini unajijua kabisa mimi nikirudi narudi pale pale, na makosa yangu niliyofanya au makosa yangu niliyoyafanya au nililolifanya mpaka kushushwa miezi 6 au 3.
Ndio. Naendelea maisha yale yale.
Umeona? Nishajua au nishalijua, naenda kulifanyia kazi sasa kwenye uwanja wa mechi kwenda kuonesha kama mimi nipo sawa.
Na hapa
Lakini Chagamba kushushwa daraja. Chagamba.
unaweza ukasahaulika.
Aya, afu tambua Chagamba, kipindi ambacho unaposhushwa wewe kuna mwenzako anapandishwa. Sasa huyu mwenzako anayepandishwa,
Je, atakuja kuna nini upande wewe? Lakini Miraji hapa bodi wamemalizia.
hiyo ni
Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kuwa ni kosa la kujirudia ambapo mwamuzi Gilbert Mlina alitenda kosa la aina hiyo katika mchezo nambari 65 wa Ligi Kuu NBC Mbeya versus Namungo na akaadhibiwa kwa kufungiwa mizunguko 3. Kumbe alishawahi fanyaga hivyo enzi hizo.
Chuma inajirudia, akitaka kutoa kadi afu atoe anarudi.
Imejirudia tena.
Maana yake anambwela, ushaamua kufanya maamuzi. Fanya. Sasa unavoshindwa kufanya maamuzi, alafu unakuta mchezaji anakusogelea hivi. Alafu kama mnaongea, yani Chagamba kuna kauli fulani watu wanatafsiri kama unapata maelekezo.
Unapata maelekezo.
Kwa hiyo amestahili.
Kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa kusita sita.
Kumbe ni tabia ambacho ya kuendelea.
Ni wa kusita sita.
Amestahili kwa sababu ndio tunatafuta tiba.
Sababu pia ya mwamuzi msaidizi wa nambari 2 wa mchezo tajwa hapo juu, nikimaanisha ulikuwa ni Mtibwa dhidi ya Young African. Mwamuzi nambari 2 wa mchezo tajwa hapo juu Abdulaziz Ali kutoka Arusha amefungiwa mizunguko 5 kwa kosa la kushindwa kutafasiri vyema sheria za mpira wa miguu, ambapo katika dakika 36 ya mchezo alinyoosha kibendera juu kuashiria kuwa kulikuwa kuna kosa la kuotea kabla mchezaji Emmanuel Mwanengo wa Young African kupokea pasi kutoka kwa Pacome Zouzoua. Unaikumbuka ile Miraji?
Naikumbuka ile.
Ukasema ile ilikuwaje offside? Ilikuwaje offside?
Nikakwambia Chagamba ile sio offside.
Ndio.
Lakini sasa ndio marefa wetu.
Hatimaye mizunguko 5 nje.
Ndio marefa wetu. Kwa sababu chuma naiona kabisa sio offside.
5. Kwani wewe wanawaza nini?
Kwani siku zote wanawazaga nini?
Yaani ile
Kwa sababu Chagamba nakwambia kitu kimoja. Umeona mzunguko wa kwanza? Yaani marefa wasaidizi ndio wana adhabu nyingi kuliko wakati.
Kuliko wakati. Maana yake ni kwamba tafasiri za marefu wasaidizi zimekuwa ziko tofauti sana.
Sio, unaelewa? Wana adhabu nyingi sana kuliko wakati.
Lakini Miraji, mimi kuna kitu najiuliza.
Umeona? Wameharibu dabi. Sio, unaelewa? Michezo mingi sana Chagamba.
Mimi na wewe tunaona michezo ya Simba na Yanga, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini angalia adhabu zingine zimetoka mchezo wa Namungo na Mbeya City.
Iye huku midogo midogo.
Midogo huko ndo hatari. Sijui unaelewa, malanzimeni Chagamba au marefu wasaidizi wa pembeni hatari.
Na Miraji, mimi huenda labda sio akili yangu inawaza kitu tofauti. Au wewe mchezaji ukimzidi tu kibendera uko offside. Isije ikawa
Sasa sijajua macho yao wanaonaje.
kwamba huyu kanipitaje, huyu offside huyu.
Wasi wanapigwa nyungu. Bila kwambia.
Oh, inawezekana kuna jambo anafanyia.
Wasi wanapigwa nyungu wale.
Kwa sababu haiwezekani ile Miraji. Yaani
Mimi nakwambia Chagamba, vyombo vipo ujue.
kwamba huyu bwana asione.
Vyombo vipo. Kana wakubwa atakwambia.
Huyu kalishwa mizunguko mitano Miraji.
Santemu wanatengenezwa wale. Ukiwa mwepesi ndo unaona kama vile. Mtu mwanangu sio offside, umenyosha offside. Unaweza kuja kushangaa unafanya tatu baadaye unaona hii ilikuwaje, mbona mimi nilinyanyua tu bila kujijua.
Asome fanya vile.
Nyungu hizo. Hatari Chagamba.
Miraji mizunguko mitano nje.
Mizunguko mitano.
Abdulaziz Ali.
Sasa si bora wewe mizunguko mitano kuliko yule aliyoshushwa bondeni.
Kuliko yule aliyeshushwa bondeni.
Hujui utapanda lini.
Utapanda lini? Yaani
Kwa sababu ukishusha mwenzako anapandishwa. Kwa hiyo anakuwa level. Kama 28 juu tuna 28. Sasa unaweza ukakuta wenzako msimu mzima huu kuanzia raundi ya pili wamechezesha vizuri.
hamna aliyeshuka.
Alafu wewe kipindi umeshuka chini huku na uko chini vile vile kuna adhabu tena mbili zimekukuta.
Ukakutana nayo.
Kwa hiyo watu wataka kukufikiria kuja juu, watu hawakufikirii. Bora huyo mizunguko mitano, si ndio Chagamba? Anaona.
Huyu anaweza akakaa zake pembeni akasema ndio.
Anaona kabisa mimi nina likizo ya mwezi, subiri ngasalimie wazee.
Diarra ametenda kosa kwa mujibu huo hapo, lakini adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni hiyo hapo. Kwa hiyo jumla hapa kama sikosei ni milioni 4. Milioni 2 ni kwa kosa la kumshambulia mwamuzi.
Ndio.
Milioni 2 ni kwa kosa la kuonyesha kidole cha kati.
Unajua Chagamba, mimi nimeona kwenye mitandao baadhi ya mashabiki, baadhi ya wachambuzi, umeona wapo ambao wanaosema adhabu ndogo na wapo ambao wanaosema adhabu kubwa.
Ndio. Ndio.
Lakini kiukweli Chagamba, sisi tunahitaji wachezaji wetu wawe na tabia mzuri. Unajua wachezaji wanapokuwa na tabia mzuri, wachezaji wakubwa kama daraja la Diarra, si ndio?
Sawa.
Wanaiboresha ligi yetu, inaonekana kabisa wanaivutia kwa sababu wao ndo wachezaji wanafuatiliwa sana.
Ndio, ndio, wanaivutia ligi. Na wanawatamanisha wengi waje.
Kwa hiyo wao ndo kioo, sio unanielewa?
Ndio.
Sasa wanavyofanya tabia ambazo sio mzuri, si ndio? Tambua kabisa Chagamba, kama hauichafui tu Tanzania, unaichafua vile vile na ligi ya Tanzania. Kwa sababu Diarra anapokuja Tanzania anakuja na mashabiki wake wengi sana.
Ndio.
Natambua Chagamba, Diarra alivyokuja ligi ya Tanzania, alivyojiunga na Yanga, alivyoonyesha ubora akiwa na Yanga, Diarra ndo kaanza kupata namba 1 ya national team kama alivyokuwa Pinipini Kamara.
Wanaofuatilia toka huko. Ndio. Mali. Ndio.
Huko nyuma alikuwa anaitwa lakini alikuwa anzi. Sijui unaona?
Alikuwa anakaa tu reserve.
Alikuwa aanzi.
Ila alikuwa anaitwa.
Lakini alivyojiunga na Yanga, alivyoanza kuonyesha ubora wake mashindano ya kimataifa, ligi ya ndani, Diarra namba 1, na tumeona mashindano yote ya kafu toka aje Yanga.
Ndio. Ndio.
Umeona wakigombania tiketi ya World Cup, Diarra namba 1, Afcon namba 1.
Yumo. Yumo na amefanya mengi pale Afcon.
Na anafanya mengi, sijui unanielewa.
Ndio, ndio.
Ndio kama Pinipini Kamara. Kwa hiyo hao wachezaji ambao wanawaleta mashabiki wengi, wanawaleta wadau wengi kufuatia ligi yetu, hawa ni kioo. Sasa mchezaji wote unapokuwa kioo, kuna vitabia fulani unatakiwa uviache.
Kio.
Sasa ukiangalia kwa adhabu ya Diarra, umeona kwa soka letu au kwa maisha ya Diarra, unaweza ukabaki katikati Chagamba.
Kivipi katikati?
Unaweza ukasema sawa au unaweza ukasema sio sawa. Kikubwa umeona cha kumuomba Diarra, umeona au cha kuwaomba baadhi ya wachezaji ambao wakubwa wanafuatiliwa, umeona kwenye ligi yetu wawe na tabia mzuri.
Ndio. Na tabia nzuri.
Wawe na tabia mzuri. Kwa hiyo hilo swala adhabu ndogo, swala adhabu kubwa, unabaki kimapenzi na kishabiki. Umeona mtu anaitetea anakuwa kwenye mapenzi, mtu anaikandia anakuwa kishabiki. Lakini kiukweli Chagamba, tambua sisi ligi yetu kwa hawa wachezaji ambao wenye daraja kama la Diarra wanafuatiliwa mpaka tabia za ndani.
Ndio.
Sio unaelewa?
Ndio.
Diarra akicheza na TRA, umeona baadhi makocha wa Mali, umeona wadau wakubwa wa Mali wanamfuatilia mchezaji wao.
Ndio.
Umeona bwana vipi kacheza michezo mingapi?
Maendeleo yake yakoje?
Maendeleo yake yapo vipi? Haya bwana anastahili kuitwa national team.
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Diarra, umeona, kwa tabia yake alionyesha juzi kati, eti ndio sababu ya kutokuitwa national team. Sio kweli. Unajua Chagamba, umeona mashindano ya FIFA, si ndio?
Fasiri.
Kwa ukubwa wa Mali, kwa timu ambazo anazopangiwa nazo kwenye kundi lake, Mali unaweza kumkuta ndo namba 1. Umeona? Sasa wachezaji wengi wa Mali, umeona, waliotanua wigo wao kwenda kuitangaza nchi yao kisoka, kwenda kucheza vilabu mbalimbali tofauti na pale kwao.
Kisoka.
Wengi wanatamani kuitwa national team. Sasa hawa makocha wanachokifanya, wachezaji kama wale ndio wanawaita, ambao wale ambao wanaokosa nafasi.
Kwa muda huu
Mfano mdogo nakutolea. Umeona mashindano ya Chani yalivyoisha, si ndio?
Ndio.
Yaani 90% wachezaji waliocheza Chani, umeona, kutoka kwenye nchi ya Senegali, sio wachezaji walioitwa kwenda AFCON.
Ni wale ambao hawapati nafasi mara kwa mara.
Mmoja wapo Libasse, lakini mwangalie Libasse alivyowaka Chani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo haya mashindano wanaangalia mimi ndio mkubwa. Umeona hawa waliobaki wote ni wadogo. Umeona, na hata ukija kuangalia namba, umeona zao haziwaruhusu tofauti na sisi. Kwa hiyo wanaenda kuwaita wale wachezaji ambao umeona wanaweza kaja kuleta kitu kikubwa, kuenda kuleta chachu kwa wale wachezaji ambao wanategemewa kwenye kikosi cha kwanza kwenye mashindano makubwa.
Ulishangazwa sana na kitendo cha Djigui Diarra kile alichokionyesha pale Jamhuri ya Dominican.
Mimi nilishangaa kwa vitu viwili. Cha kwanza, katulizwa na viongozi wakubwa sana. Unajua unapotulizwa na kapteni, kapteni unajua ndio kocha wa ndani. Huo ndio kiongozi mkubwa sana. Kapteni sauti yake haipingwi mule ndani. Sio, unanielewa? Haya, haipingwi. Akisema Diarra nenda kapige penati, kapteni Diarra anaenda kupiga penati.
Ndio kocha wako akiwemo ndani ya pitch.
Yaani ndio kocha wako akipo ndani ya pichi. Mtu wa kwanza Diarra kwenda kumshika Bakari Nondo Mwamnyeto.
Naikumbuka.
Diarra alitakiwa tulia, msikilize kapteni wake. Umeona, akaenda kushikwa na meneja wa timu. Meneja wa timu Chagamba, yani huo ndo anajua mzunguruko wa wachezaji wote. Afu ndo anapeka ripoti juu, anachoka ripoti juu, anakuja kuleta kwa benchi la ufundi. Diarra hataki. Umeona, mpaka anamfuata engineer anamlazimisha. Na ukitaka kuamini kama Diarra ile hasira aliiweka, umeona, aliiweka kama sumu. Diarra aliingia mpaka vyumbani. Umeona?
Akatoka bado anayo.
Sasa kule vyumbani itakiwa issue iishe kule kule. Lakini katoka, umeona, akaenda kufanya tukio lingine ambalo sio zuri. Hatujui ile tukio kamfanyia nani. Hili swala la waandishi wa habari sometimes tunasimama kama kishabiki. Umeona, tunasimama kama kishabiki kwa sababu huku nyuma tukupata zile picha zake.
Kwamba nani alikuwa anaonyeshwa sasa.
Huku nyuma nani alikuwa anaoneshwa, huku nyuma alikuwa kina nani? Umeona, kwa sababu mimi naweza nikasogea na simu yangu kama nakurekodi, si ndio? Si ndio? Lakini mimi nisiongee chochote kwa Diarra.
Labda kuna mtu huku nyuma sasa.
Kwa nini anionyeshe mimi lile tendo? Labda huku nyuma kuna mtu.
Sawa sawa.
Umeona?
Ambaye alikuwa ndo
Haya, aidha kulikuwa kuna mashabiki. Alafu ukija kuangalia ule uwanja wenyewe Sheikh Amri Abeid Chagamba, mechi ikishaisha watu vululu valala. Hajulikani aloka mzunguruko wala hajulikani aloka VIPB.
VIP.
Ni rahisi wachezaji kuwafikia. Inawezekana ni mashabiki. Hata kama ni mashabiki, Diarra wewe ni mkubwa, huwezi ukafanya kitendo kama kile. Kwa hiyo hivi vitendo viwili mimi vimenishangaza. Kwanza Diarra kukataa, umeona, kukataa tamko kutoka kwa viongozi wake, kwa sababu kapteni, meneja, umeona, mpaka rais wa timu, we bado mkali.
Wale waliokuwa wanamzuia. Ndio, kuanzia kapteni, meneja.
Sasa kama hao viongozi wakubwa wanakuambia tulia, si ndio? Sasa kwa nini unashindwa kutulia? Hata kama una hasira kiasi gani, jaribu, umeona, kuishi kwenye mipaka, jaribu kuonesha kama mimi ni mkubwa. Sijui unanielewa. Cha pili, katoka vyumbani kipindi ambacho tempa ishashuka, kocha kashaongea, viongozi washaongea, imeisha, imeisha, tunaangalia mechi ijayo. Kwa nini na wewe isiishe? Sijui unanielewa. Diarra ni mchezaji mkubwa, kwa hivyo vitabia anatakiwa viangalie.
Ndio.
Umeona, sio vizuri, vinamharibia ukubwa wake. Sijui unanielewa. Alafu atambue kabisa. Yaani tuna miaka mingi sana Chagamba, sijajua miaka ya nyuma. Tuna miaka mingi sana Chagamba. Makipa wazao wanakuja kuchezea ndani. Daraja la Diarra limekuwa kubwa sana.
Yaani hao makipa wa ndani, wa nje wanaokuja kuchezea hapa,
Makipa wa nje. Makipa wa nje wanakuja kuchezea hapa ligi yetu ya ndani. Chagamba, naweza kusema Diarra ndo namba 1 kuliko makipa wote waliopita, waliotoka nje.
waliotoka nje wakaja kucheza hapa.
Wengine wanakuwa na mwendelezo mzuri. Si umeona kama Pinipini Kamara katupa msimu mmoja majeraha.
Anakupa msimu mmoja au nusu msimu.
Kwa hiyo hata akirudi hatujui kama atarudi kwenye kiwango chake au ataanza kujitafuta.
Au ndo ataanza kujitafuta tena.
Lakini mwangalie Diarra alivyokanyaga Yanga, kila msimu anakupa. Wakitolewa Champions League, ligi anakupa. Na hata ukiangalia Champions League unakuta yeye bado bora.
Bado.
Ukiangalia alichokifanya AFCON.
Unaangalia alichokifanya AFCON unakuta yeye bado bora. Kwa hiyo ajiangalie, daraja lake ni kubwa. Umeona kwa makipa wa kigeni yeye anasimama namba 1. Umeona wengi wamepita, tumeona kina Kindoki, tumeletewa mpaka makipa wazungu.
Ndio.
Tumeona
White kabisa,
wakina Ayubu hapa wamekuja kutoka Warabuni, wamekuja hapa, lakini hawakuwa na mwendelezo mzuri. Wengine hawakuwa na mwendelezo mzuri kwa majeraha, wengine viwango vyao tu.
vilishuka
Lakini Diarra kila siku
anabadilishiwa ukuta,
anazidi kuwa na thamani, anabadilishiwa ukuta, lakini Diarra ni yule yule.
Miraji.
Hatukatai kama afungwe, anafungwa. Kuna magoli mengine ya mistake, lakini hana mwendelezo. Kwa hiyo kwa adhabu ya Diarra, si ndio Chagamba? Tunasema imeisha. Umeona? Tunakubali, umeona, kwa sababu ukatae usikatae ndio ishatoka. Kwa hiyo tunakubali. Kwa hiyo cha kumsisitiza kwa Diarra, angalie na ukubwa wake. Angalie wake.
na ukubwa
Kuna baadhi ya vitendo atakiwa kufanya na akiendelea kuvifanya vitamshusha pakubwa sana. Lakini kuto kuitwa kwa national team Sio kwa sababu hii.
sio kwa sababu hii.
Umeona haya mataifa makubwa, umeona wanajua vikosi vyao wanatengeneza kwenye mashindano gani, kwa sababu ukija kuangalia mashindano ambayo yani mechi ambazo za kuandaa national team, nazungumzia timu za taifa, si ndio?
wanajua namna ya kutengeneza
Chagamba tofauti na ligi, umeona? Yani zinakuja kwa dharura sana. Ndio maana makocha wa national team Chagamba wanachukua nafasi hizi kwa sababu wanajua hawapati mwendelezo uliokuwa mkubwa.
wanachukua nafasi hizi,
Kwa hiyo wanaangalia watu wametoka AFCON, alafu sio Diarra tu, takriban wachezaji 9 ambao walikuwa AFCON. Umeona? Na wachezaji takriban 7 walikuwa wanaanza first 11 mashindano ya AFCON. Hawajaitwa ukimjumlisha na Diarra. Sasa unataka kuniambia na wengine watovu wa nidhamu?
Hapana,
hapana. Kwa hiyo wenzetu wanatengeneza booster zao, wana wachezaji wengi wametanua nchi yao. Miraji, wametanua wigo wao.
Miraji, kuna jambo hapa lipo. Young African wameamua kuanza kuchangishana hizo pesa mapema kabisa kuipunguza ile adhabu. Yaani wanataka wao waichangie ile adhabu. Mashabiki jana wameanza kuchangishana. Kwanza unaamini kabisa kwamba angetokea mchezaji mwingine tofauti na Diarra, kwa mfano angekuwa ni Ninju, angemchangia?
Wangemchangia.
Kwa nini?
Wangemchangia. Unajua Chagamba, unajua ili swala la kumchangia mchezaji au swala la klabu, umeona imepigwa faini, si ndio? Kwa klabu, lakini faini ile faini umeona labda imetoka kwenye upande wa mashabiki. Mnaangalia, umeona mnaangalia sababu yake ni nini? Je, ina mwendelezo? Mimi nimeikataa ile kwa sababu ina mwendelezo, ndio maana nikasema sichangii.
Okay.
Naona hivi vitabia kwetu sisi vinakuwa. Tumepigwa bani FIFA, umeona? Marefa tunawatupia mawe na siku sisi wakitubeba tuwatupie mawe. Tusiwashangilie, tuwatupie mawe. Sisi tunataka tubalance mizani.
Kama leo mmewapigia mawe kwa sababu
wametuua. Siku akitubeba tuwapige mawe. Mimi hapo nitachangia.
Sawa.
Hapo mimi Ndio nitachangia.
utachangia.
Kwa sababu sasa tuna faida kote. Wakitubeba tunapiga, wakitudhulumu tunapiga. Hapo mimi nitachangia.
Kwa kwenu wewe huwezi kuchangia. Sasa
Yanga wanawachangia wachezaji wao, wanaangalia ni mwendelezo. Ukiangalia Diarra, si ndio, kwa kitu alichokifanya Chagamba kwa hapa kati, si ndio? Kuna tabia ndio anafanya Santemu kwa hatua refa kwenye michezo. Hizo ni mbinu tu.
Mbinu za kimchezo.
Mbinu za kimchezo. Lakini kuna baadhi ya vitendo anafanya kwake sio vya muendelezo. Mimi sijai kumuona Diarra akifanya kitendo kama kile.
Yaani sio muendelezo.
Sio muendelezo. Alafu kitu kingine Chagamba, yani ule ni ujumbe kwa Diarra.
Ujumbe gani? Ujumbe gani?
Sisi tunakubali pale uliteleza.
Yaani kwamba kitendo cha kumchangia wanakubali kwamba ameteleza.
Sisi tunakubali pale wewe umeteleza. Ule ni ujumbe, ule mtego. Wewe unavyofikiri Yanga hawana akili.
Kwamba mashabiki wanaamini
ule ni mtego. Ndio maana nikakwambia hata kama angefanya Ninju wangemchangia kwa sababu anajua sio muendelezo wake, hapo ni mtego. Ninju, sisi tumekuchangia kwa sababu sisi hatujazoea na hatujaona wewe ukifanya hivi. Tumekuchangia, hatuhitaji huu muendelezo.
Hii ni bahati mbaya.
Hii ni bahati mbaya. Sasa kwa mchezaji mwenye akili anajiongeza, naona da,
kumbe pale wamemtega.
Ule mtego, kwa sababu sio tabia yake. Umeona, ya kutusi kama mashabiki, kama waandishi wa habari, sio tabia yake. Si ndio?
Kwa naamini kabisa
vile vile sio tabia yake Umeona, kushikwa takriban na watu wanne watano.
Bado akaenda
Bado akawa mkali, sio tabia yake. Kwa hiyo lazima watakuwa wameongea naye, na ujumbe unaofanya kwa watu wanaofanya Yanga, huo Chagamba ni ujumbe tosha, kwa sababu Ule mchango nimeona mpaka viongozi wakubwa wa Yanga, mpaka wazee wetu nimeona wa Yanga wanaongelea, umeona, nao wapo tayari kumchangia.
Diarra.
Sasa ule ni ujumbe, maana yake kuanzia wa chini mpaka wa juu wamekubali kukuchangia.
Wakiamini.
Kwani injinia anashindwa kutoa hela pamoja?
Bahati mbaya. Ana uwezo
Sasa ule ni ujumbe baba, umeona sisi tumekusamehe kwa sababu hauna mwendelezo, Umeona, lakini ukiwa na mwendelezo, ukiendelea kutukosti kama hivi, Oya, sio pesa tu, sio pesa tu, hatutokutetea hata kwenye maiki ya Chagamba.
kwamba bwana, umeona wanachokifanya sio tabia yako. pesa yetu tu hiyo.
Kwa hiyo ule ni ujumbe kwa mchezaji mwenye disiplini, ataelewa nini mashabiki walichokifanya.
ataelewa Sasa na mimi ndio umenifungua hapo. Kumbe walichokifanya Young African, mimi nifikiri kwamba wanalea kosa.
Sio kulea kosa.
Kumbe ile ni ujumbe.
Ile wanatibu.
Kwa mwenye akili zake timamu.
Yaani ile tiba. Ile tiba kama oya, oya, kwenye furaha sisi tunafurahi yote.
Kwa anayejitambua. Na kwenye shida tuko na wewe.
Basi kwenye huzuni mona tuhuzunike yote.
Lakini Miraji,
Sasa ndo anachokifanya Diarra, waliendaga kumpokea pale airport, walimpa mapesa.
Naikumbuka ile.
Umeona Yanga alivyotoka Algeria, si ndio?
Ndio.
Maana yake alifanya kitu kikubwa, si ndio? Sasa anapofanya kitu ambacho sio kikubwa, wapo naye.
Wapo naye pia.
Sasa wanachoangalia ni mwendelezo. Kwa hiyo ule ni ujumbe kama baba. Sisi ukiwa na furaha tunafurahi wote, ukiwa na huzuni sisi tunahuzunika wote, lakini baba, sisi huzuni hiyo hatuitaki ya makusudi, Sasa hiyo ya bahati mbaya kama hii ndio maana ameenda kumuonesha.
iwe tu ya bahati mbaya. Lakini Miraji, nakukumbusha, hii ni kwa mchezaji atakayekuwa anajitambua. Mwingine asiyejitambua.
Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, ule ni mtego. Ule Ule ni mtego.
ni mtego. Kama hujitambua unaweza kusema mimi nitafanya tu, atachangia.
Sijui unanielewa. Yaani wewe ustarajie Diarra arudie tabia kama ile, afu Yanga mchangie. Wewe unawajua Yanga wewe. Wewe unawajua vizuri wewe. Unawajua vizuri au unawasikia?
Wataliamsha.
Wasikie ila usiwajue.
Wasikie.
Yaani wasikie tu Yanga wakorofi wasikie. Ila baba usiwajue.
Nimemsikia na mjomba wako anakuambia kwamba labda kule kwao mali hatujui.
Sasa umeona? Umeona ile yote utetezi.
Ni tamaduni zao.
Wakati dunia mzima ukifanya vile inajulikana ile ni tusi. Lakini mzee anakuambia labda tamaduni zao. Sasa ile ule ujumbe ujue.
Mali
Ule ni ujumbe. Ule ni ule ni ujumbe.
Tunakutetea bado.
Sasa angalia lika
La yule mtu anayezungumza.
Anaozungumza lile jambo na alofanya kile kitendo, maana yake yule ni mzazi.
aliyefanya kile kitendo. Ile ngao ile.
Maana yake Diarra ni mtoto. Kwa hiyo anaona kabisa Diarra, umeona mimi naenda kumtetea mwanangu, na Diarra anaona kabisa baba ananitetea mwanaye, si ndio? Sasa unatakiwa na wewe ubebeke.
Yani ubebe ubebeke.
Kwa sababu Chagamba, ile dunia mzima dunia mzima, hakuna kusema huku sijui ukifanya hivi tamaduni ile kikabila kitaifa, lile ni tusi.
wanajua nini maana ya kile kidole. Na mzee wetu anajua. Na yule mzee anafahamu.
Chagamba hujaelewa, ule ni ujumbe. Yeye ni mzee sasa ndo anaenda kusimama Mimi namtetea mwanangu.
kama mzee.
Umeona, lakini mtoto na wewe jitetee, maana yake usiwe na mwendelezo.
Kwa maana jibebe.
Kwa hiyo Chagamba, maneno yote unaosikia kwa wazee, kwa vijana wanaochangisha, wanaohuzunika, Chagamba ule ni ujumbe kwa Diarra.
Mimi naomba niseme kwamba shukrani kwa kutufuatilia, lakini usisahau ya kwamba kesho tutakuwa sehemu moja hivi special kwa ajili yako, tukuonyeshe nini kinaendelea hapo. Lakini niseme ya kwamba shukrani sana kwa kutufuatilia.